Welcome back. That is Beka Share with the Turbo Style. Getting us to 20 minutes past 2 p.m. Na saa hii ni masaa ya kwenda kwa the movie scene. Tuko live on Facebook, on YouTube and on X, formerly known as Twitter. Na niko hapa ndani na mzee mzima anaitwa WytMan. WytMan, karibu.
Ah, asante sana bro, asante sana.
Uko fresh?
Ah, niko fiti.
Uko fiti pia mimi hapa.
Aha.
Nafurahi umefika.
Ah, asante sana for having me, bro.
Our movie review leo inaitwa Guided by God's Word. First of all, before tuingie, nilikuwa naambia wasee mtu asijaribu kusema ati hakunaga movie za Kikristo pale nje bana.
Ah, wasiseme, Wasiseme.
Kuna kibao.
Ziko kibao. I think ni sisi pia Wakristo watu hatuzipublicize sana.
Ah, tunapenda tu Hollywood.
That's another thing.
Napenda tu Hollywood bana, history.
Because hata zile, by the way, kuna very nice Christian movies. It's just that hii pande yetu, ama I think the other problem would be some of these producers, they don't publicize it that much. Alafu they sometimes sound Christian. This hii nilitoa kwa artist fulani. Huyu mjamaa ametoa albums, unapata msana album sita, haujaisikia any. So anarecord, alafu akimaliza kurecord anasema, "God manze, ibu ipeleke."
Sita. Ah, ba, sasa afanye his part.
Afanye part yake.
We bana, watu wa Mungu, si kuomba tu alafu ati una chill.
I think hata Oginde said it vizuri. Alisema that is delegating upwards.
Oh, Bishop alisema delegating Upwards.
upwards. God amekupatia kazi, unasema, "Manze, God, nakurudishia hicho.
We Mungu, Shughulika.
Fanya kazi yako."
Alafu pia I think wengine unapata Christian producers, they are not into perfectionism. We piga job safi, by the time unaipresent to the world, hata yenyewe inajiuza before tuweke hata Yesu hapo.
True.
You know?
And I was having a convo with a friend and it was really interesting. Akaniambia ati Christians tunafaa kuintroduce booing. Of course nilifeel like, "Hey, boss, kidogo unajua sisi si ni Wakristo, we're supposed to," but akaniambia, compared to the secular scene, kama msee kitu iko mbaya, Unabuiwa.
Ah, anyamazi. Anakwambia tu, "Eh, bana, unachoma."
Ukirudi kwa makaratasi unachonga, the next time unakuja umeiva. Sisi msee anafanya kitu yenye ni substandard na mshow, "You're going places."
Ni ukweli. You're going places.
Unaenda far.
Not the bank, but you're going places.
Ah, yeah.
Anyway.
Labda una flow tu kama venye bank, lakini hauingii ndani.
Guided by God's Word. Wewe unaweza sema theme, the main theme ya hiyo sinema ilikuwa gani?
I would say it was forgiveness.
Wazee bana.
Because kidogo synopsis, the story is about this guy called, in fact it's a couple that had adopted a daughter. Alafu I think hakumshow time.
Hakumchapia.
Walimshow akiwa 18 years old. So mtoi tangu akiwa 3 years old amejua, ah, amepero wangu, then kuambiwa akanuna na Akahepa.
Bana. Akahepa. Kwanza alisema alitoka Kentucky akaenda kuishi LA.
Akazima. Ile alafu akazima kabisa, hakuna masimu. Then huko mbele got married, but now got married to a good husband who alikaa akasikia the story, akafeel like this is something not worth supporting my wife with.
That's true.
Akaenda nyuma ya the wife, Akatafuta the parents.
Akatafia.
Then for almost a year they were talking. Then as they were talking, the parents, one, the mother akakuwa sick with cancer. In fact, that's where the story starts. The mother gets cancer, then unfortunately passes on. But as ana pass, akashow hazi yake, "Manze, tafuta huyu daughter wetu, enda umcheki, mpatie Bible." I think there's a Bible.
Hii Bible. Mazee.
Deliver hii Bible, mpatie, alafu msamehe, alafu uask for forgiveness. Venye hatukumwambia mapema, for whatever reason, hata tu tuombe msamaha. Then for them, they also do their thing. Yes, then akaanza kuenda, then God akakam tu na a very interesting way. Got a friend who actually was an angel
Yeah, that was an angel.
mwenye alimkeep company. In fact, I was just wondering as I was watching the movie, hiyo trip yote I don't think angeweza kufanya solo. First ni mzae.
First ni mzae.
Alafu it's a very long trip. Ako na very heavy heart, umelose tu wife yako juzi. I mean, there's a lot.
Just you and your thoughts.
There's a lot. Alafu for some reason I was seeing this visitor, I think, was it Joseph?
Anaitwa Jose.
Alinibamba because from the word go he was so positive. The guy anakaa anaangalia, anasema, "Msee, hii scenery Things that alikuwa na childlike oh.
Yeah.
We as adults, we are used to very many things.
Ilikuwa like tu nafikiria do.
Si tunaangalianga do issues, philosophy, psychology. I mean, mtu atakaa angalie maua aseme, "Manze, hii flower inakaa beautiful."
Yeah.
And it brings you back and you realize, by the way, there are some big things, man.
Stop and smell the roses. Ndo nasema. Yeah.
There's a lot of good things that God is doing that we sometimes forget to see the small things which add up the bigger picture.
Yes.
Wewe unatafuta hiyo bigger picture, unaangalia the negative bits. Kwa the portrait unaangalia the strokes.
Yeah.
Take a step back, angalia the big picture and you'll realize, manze, God ni mso sana.
God ni mso.
So yeah, that was more or less the whole story. I hope sijapeana spoilers mingi sana.
Ah, I hope hapo hakuna.
But it's a nice story of forgiveness.
Lakini kuna kitu ulikuwa unaniuliza just before we went on air ya adoption.
Yep.
Now you are thinking to yourself, sasa tuseme for example, for one reason or another, God hajawabariki na the fruit of the womb, mmeadopt. Ni saa ngapi mnaambia huyu mtu hii bana?
That was a question that nilijiuliza sana. By the way, hata acha tu nikuongeze, acha niongeze rider.
Yeah.
I don't think you need to think of adoption as a secondary option. Hata mkiwa very able to get kids,
Na ubarikiwe.
you can still go ahead and adopt.
Yeah.
In fact, the concept of adoption is very biblical, by the way.
Yeah.
I think iko Colossians 1 verse 13, if I'm not wrong. Isema, God adopted us from the kingdom of darkness, translated us into the kingdom of the Son he loves.
Yes.
So the concept of adoption is so much us as Christians.
Yeah.
Hata kwa theology, si ati mimi theologian sana.
Ah, ni sawa we tutishe tu.
Ni kusikiza tu meat of the word. By that time tujistaki. Musikiza meat of the word. Bishop aliyuko mazee, big up.
Big up, big up.
Unafana hapa.
Yeah.
Bible sema, theologians say that there are three kinds of sons of God. The begotten son, who is Christ Jesus.
Yeah. Jesus Christ.
Huo ni huwa solo.
Yes.
Then kwa Bible pia kuna the sons of God wenye walikuwa angels.
Ah, Genesis chapter 6 pale.
Ukiangalia Genesis, yes, uangalie very many places wenye angetumwa, unasikia the sons of God walijipresent.
Job. Yeah.
Yes, hata Job, they were presenting themselves to God.
Yeah.
Message inatumwa, alafu Bible inasema the sons of God did this.
Yeah.
So those are the created sons of God. So there is begotten, then there's created, then us, we are the adopted.
Adopted. Yes.
Because yetu ilikuwaga we were children of wrath.
Oh, yeah, actually.
Sisi, yes, in fact hata kuna song fulani nilikuwa nasikia juzi ilikuwa sema God did not come to make bad man good.
Children of disobedience.
He came to make the dead man live.
Oh, yes.
Hatukuwa ati nilikuwa mzii azi sikukuwa.
Si mambo na ati ulikuwa mbaya.
Si ati nilikuwa ati na sink akanitumia life ati sijui life rope nikashikilia
Yeah.
Christ akikuja nilikuwa nisha sink, nisha rot, nilikuwa natupa.
Yeah. Na actually from our movie Guided by God's Word, pia ina capture to the essence of God juu yake ni about forgiveness.
It is purely about forgiveness.
Wewe unaweza imagine watu wengine mtu tu alichoma like big time.
Man.
But akisamehewa, kuna scripture inasema kwa Psalms, God is feared because he forgives.
True. Oh. That sounds like Jonah. Unajua Jonah, by the way, history ya Jonah nichekesha. Yaani Jonah ananunia God juu ya kuwa forgiving. Yaani King, tuseme ni generous.
Bala.
Mimi nakaa nanuna nakwambia, nyumba yako mzee waga.
Wewe ni nini? Nilijua utasamea asi.
Shida yako ni nilikuwa ndio kwa maana sikuwa kida hii story. Wewe shida yako ni, but ukiangalia ndio hata by the way, talking of forgiveness, ukiangalia kwa Bible, the Bible has very many attributes of God.
Hata sikuwa niende huko Nineve. Yeah.
Kuna place mingi unasikia yeye ni creator, yeye ni nini. But do you know, have you ever noticed that the only time God alijiintroduce to a human, alitumia forgiving, loving, that was only to Moses.
Yeah. Yes.
Those were in red.
Yeah.
Yani God ameambiwa wewe ni nani? Venye Moses alimshow, "Show me your glory."
Yeah.
Akasema ndakufunika, then ndapita.
Yeah. Yeah.
As he's passing, he says
Yeah.
that I am forgiving, loving to the generations.
Full of compassion and mercy.
So yani God the moment anaamua tu hebu jitambulishe, manzi Mungu forgiving.
Yeah. Oh my goodness. Anyway, good people, tunafaa tupate shajara hapa ya biashara.
Manzi tut.
To get that movie, by the way, you watch pale Hope TV Sunday 2 p.m.
Yep.
And in the event that 2 p.m. ndio uko malunch lunch hivi and stuff like that, pia unaweza ipata, ama uko BS, unaweza ipata 10 p.m.
Mko BS. 10 p.m.
Asante sana WytMan for being here.
Anytime, bro.
Si ndio?
Yeah, anytime. Thank you for having me.
Unichapie movie ya next time, tutabonga huko nyuma ya tent, tucheki ni aje ama namna gani.
Wazi, wazi.
Baraka, bro.
Baraka.
Tupate shajara hapa, and then when I come back tuendelee na our conversation. And remember, at 3 p.m. Boniface will be here. We'll be talking about handling toxic relationships.
Shajara ya biashara.
Mchana mwema.